Tanzania ndio mama yetu, hatuna sehemu ya kwenda. Kuna maisha baada ya uchaguzi, kwamba ni agizo la polisi twende tukachague viongozi wetu kwa amani na salama.
Kwa kuwa TAMSYA imekuwepo muda mrefu, inafanya kazi kwa mashirikiano kwa ajili ya kulea vijana wetu kwa malezi sahihi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuelekeza, basi ni vyema mashirikiano yaendelee, kwa sababu pamekuwepo na taasisi zingine zipo, lakini pia kwa kazi hiyo aliyokuifanya TAMSYA pia muongezewa taasisi zingine, basi isiwe sababu ya kuona kwamba wanaweza wakakata tamaa katika kufanya kazi hii. Hapana, kwa sababu wao wamekuwa ni wakongwe wa muda mrefu.
Tangu kuanzishwa kwake hadi sasa, jumuiya imekuwa ni sauti na msaada na kimbilio kubwa kwa wanafunzi na vijana, kuwaunganisha kwa pamoja ili kupambana na ujinga, maradhi, umaskini na mmomonyoko wa maadili. Maadhimisho ya mwaka huu yamebeba kauli mbiu isemayo kiongozi bora kwa maendeleo ya vijana. Natoa wito kwa vijana na wanafunzi wote kuhakikisha wanakuwa mabalozi wa amani kwa kuhakikisha hawawi sehemu ya wavunjifu amani. Hakika amani ni msingi na tunu ya maendeleo yote.
Na sisi vijana tujiandae kwa kujiimarisha nidhamu na unyenyekevu wetu, ili fursa mbalimbali zinapotokea basi tuweze kuzitumia vizuri na tusimwangushe Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan.